Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Watukufu wanadarsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi, Mungu awabariki na awape ufahamu kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena, kama kawaida yetu ilivyo kwa siku ya leo hii na wakati huu wa baada ya sala ya magharibi, tunakuwa tunaendelea na somo letu kwa upande wa hadithi kupitia kitabu Matnul Arbaina Nawawiya, na leo hii tunaondokea hadithi ya 27, hadithi ambayo ameipokea An-Nawasi, hadithi ambayo ameipokea An-Nawasu bin Sam'ana, hadithi ambayo ina anwani inayosema albirru wal ithmu, wema na madhambi. Kwa maana kwenye hadithi hii tutafahamishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama tuko naye atatufahamisha wema ni upi na madhambi ni yapi, ili yale mema tuzidi kuyafanya na yale mabaya ni madhambi tuzidi kuyaepuka. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tuwafikishe juu ya hayo. Jema tunalifanya na iwe ni rahisi kwetu, na lile la madhambi tuliepuke na liwe ni gumu kwetu kulifanya. Hadithi hiyo ya 27 kutoka kwenye kitabu cha Imam Nawawi, kitabu mashuhuri chenye neema ya hadithi 40 ambacho kinaitwa Matnul Arbain Nawawiya. Hadithi hiyo ya 27, ani Nawasi bin Sam'ana, hadithi kutoka kwa Nawasi bin Sam'ana radhiyallahu anhu, amuiradhi Mwenyezi Mungu, ani Nabii sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, qala, kasema, albirru husnul khuluqi, wema ni tabia nzuri. Tabia nzuri ndio zimekusanya wema, kama tulivyoona kwenye kitabu Makarimul Akhlaq. Yeye mwenyewe Mtume kasifiwa, innaka la ala khuluqin adhim, ikawa wewe una tabia nzuri, kwamba amekusanya ule wema. Na tukaona kwamba laisa shay'un athqala fil mizani min khuluqin hasanin, hakuna kitu chenye uzito zaidi kwenye mizani ya mtu atakapopimwa siku ya Kiyama, yatakapopimwa mema yake, min husni lkhuluqi, kuliko mtu kuwa na tabia njema. Na tukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ameamrisha, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasanin, ishi na watu kwa tabia nzuri. Tumefahamiana eh? Na tukaona hadithi nyingi tu zinazohusiana na ubora wa mtu, wema wa mtu ni kuwa na tabia njema. Na tukaona kwamba Mungu anawapenda wenye tabia njema na anawachukia wenye tabia mbaya. Albirru husnul khuluqi, wema ni tabia njema. Sasa tabia njema, rejea kwenye kitabu Makarimul Akhlaqi, tumeorodhesha mlolongo mkubwa kuhusiana na tabia njema ni nini na nini na nini, kuwekwa hivi mtu na kutokuwa hivi, na tukaorodhesha mlolongo wa tabia mbaya, rejea huko. Wal ithmu, na dhambi, Madhambi mahaka fi nafsika, ni jambo lile linalotia wasiwasi ndani ya nafsi yako, kwamba nafsi yako haijatulia kulifanya kwake, ina wasiwasi hivi, haijatamakani mahali pamoja. Wakarihita, na ukachukia, an yattalia alaihi nnasu, kuja kukuona juu ya jambo hilo watu. Wakarihita, na ukachukia, an yattalia alaihi, juu ya kukuona juu ya jambo hilo unalifanya, annasu, watu. Tujalie wewe unakwenda haja mahali sio pazuri, tumefahamiana eh? Lakini unageuka geuka isije ikawa mtu anakuona huko, na mwenyewe unapenda asije akatokezea mtu akakuona unafanya vile, au unapiga embe ya watu ukapikie, au pengine unang'oa muhogo wa watu, lakini una wasiwasi. Tumefahamiana eh? Watu wasije wakakuona, na hata hupendi mtu aje akuone. Hilo jambo hilo ni la dhambi, achana nalo, usilifanye. Uwazi zaidi unakuja kwenye hadithi ya mbele. Albirru, Mtume anasema wema, husnul khuluqi, ni kuwa na tabia nzuri. Tabia nzuri ni mambo mengi tumeyataja kwenye kitabu Makarimul Akhlaqi, rejea kule, tumetaja mambo yasiyopungua kama 50. Wal ithmu, na madhambi, yani jambo la madhambi, mahaka fi nafsika, ni lile linalotia wasiwasi ndani ya nafsi yako kulifanya, una wasiwasi hivi kidogo. Wakarihita, na ukachukia, an yattalia alaihi nnasu, juu ya an yattalia, kukuona, alaihi, juu ya jambo hilo, annasu, watu wengine, kwa sababu atakwenda kusimulia, nimemkutia fulani anakojoa kasimama, nimemkutia fulani anapiga embe za watu, nimemkutia fulani anazungumza na mwanamke fulani. Tumefahamiana eh? Una wasiwasi, basi hilo jambo ni dhambi, usipate shida, hilo ni dhambi. Kama ingelikuwa halina madhambi, ungelitulizana moyo wako, na hata mtu akikuona hubabaiki. Rawahu Muslimun, amepokea hadithi hiyo Imamu Muslim. Tumefahamiana hapo eh? Tafafanua zaidi kwenye hadithi hiyo ya mbele ambayo inafuatana na hadithi hiyo. Imam Nawawi ikaifanya kama kwamba ni hadithi moja kwa sababu inakurubiana yale maudhui. Wa an Wabisata bni Ma'bad, na hadithi kutoka kwa Wabisata bni Ma'bad radhiyallahu anhu, ameiradhi ye Mwenyezi Mungu. Qala, kasema Wabiswa alikuwa ni kijana ambaye anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam sana huyu. Qala, amesema Wabiswa, ataitu Rasulallahi, nimemwendea mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Faqala, na Mtume akasema, jiita tasalu anil birri, umekuja kuulizia juu ya wema. Na hapa ndo panabainika muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona Wabisa amemjiwa yule, kaja kauliza kila jema leo alijue na kila la madhambi. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kabla Wabisa hajasema chochote, Mtume akamwambia Wabisa, jiita tasalu anil birri, umekuja kuulizia kuhusiana na wema. Kwa sababu Wabisa alichelewa, watu wamekakaa, lakini akaombaomba mpaka akafika kwa Mtume, akakaa na Mtume mpaka akagusa magoti ya Mtume, sababu ulikuwa anampenda sana Mtume huyu. Tumefahamiana eh? Sasa kabla hajasema kitu, Mtume akamwambia jiita tasalu anil birri, umekuja kuulizia juu ya wema. Sisi hatuna muujiza huo. Inawezekana kuna mtu siku nyingi akikupigia simu nigeiye pesa ntilie vocha. Akikupigia simu huyu utakuwa na dhana gani? Hebu tusemeni. Kuwa Kumbe mara nyingine na pengine auone unamdharau, lakini pengine ukimpokea na jingine maskini hata hanalo lile, kuonesha wewe hujui undani wa mtu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na muujiza huo. Kuna mambo ile unakuja tu anakujua unakuja kwa jambo gani. Na ndipo Umar ibn al-Khattabi kabla ya kusilimu alipoingia kwenye nyumba bila ruhusa, akampiga dada yake kibao, akatoka damu za pua na panga la mapana mapana lile, na wengine wakajificha mpaka chooni. Baadaye alitaka apelekwe kwa Mtume na upanga wake mkononi. Mtume akapewa habari huko, anakuja mtu huyo, akamwambia machieni, chieni na upanga wake. Tumefahamiana eh? Kwanza Mtume alikuwa hana hofu kiasi hicho, lakini keshamjua huyo anakuja kusilimu tu, kwa sababu tayari alikuwa kishaomba dua kusilimu kwake na Hamza. Sasa fakala, akasema Mtume kumwambia Wabisa bni Ma'badi, jiita tasalu anil birri, umekuja kuulizia kuhusiana na wema, umekuja kuulizia wema ukoje? Nasema Wabisa, kultu naam, nikasema ndiyo. Kultu naam, nikasema ndiyo. Fakala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, istafti qalbaka, istafti qalbaka, uulize moyo wako ili upe majibu. Istafti qalbaka, wengine wametafsiri upeleleze moyo wako. Istafti qalbaka, uulize moyo wako, kwa maana kabla hujamuuliza yoyote, kwanza sema na moyo wako, ahadha halalun am haram, hili ninalotaka kuliulizia, hili ninalotaka kulifanya, hili nililolifanyia hamu, halali au haramu? Tumefahamiana eh? Istafti qalbaka, uulize moyo wako kwanza, utake fatwa we mwenyewe, kwa maana we mwenyewe hebu jiulize kabla hujamuuliza mtu, kwa sababu wewe ndo unajijua undani wako. Unayemuuliza atakujibu kwa nini dhahiri yako, hajui undani wako. Pengine wewe unaweza ukawa unauliza, kwani mwanamme akimwacha talaka tatu mkewe ameghadhibika ghadhabu, hakujielewa, ataachika haachiki? Shekhe anaweza kukujibu kwa hali hiyo haachiki, lakini kumbe wewe unayeulizia ulikuwa hata huna ghadhabu kiasi hicho, unajielewa, lakini yeye kesha kujibu kwa ulivyo nini, ulivyouliza. Kwa hiyo kabla hujauliza, kwanza uulize moyo wako. Hii tafsiri upeleleze moyo wako ni ya mbali zaidi eh? Ya dhahiri na ya karibu ni istafti kalbaka, uulize moyo wako, kwa maana jiulize mwenyewe, ujipe jibu. Albiru, wema, matma'annat ilayhi nafsu, ni ule ambao nafsi inakuwa imetulia, haina wasiwasi, kwa maana pengine wewe mwenyewe ushajipa jibu. Watma'anna ilayhi alqalbu, na ukatulia kwenye jambo hilo moyo wako huna wasiwasi. Tumefahamiana eh? Kwamba kwa nilivyo, kwa mfano ule ule kwanza tuliotoa, kwa nilivyo muache mke wangu talaka tatu, sikughadhibika kiasi hicho, kwa sababu akili ilikuwa nazo, ati mbona sikutaja nne. Lakini pengine huko sasa unataka ulize upate kichochoro, utajibiwa, lakini bado utakuwa moyo wako una wasiwasi, kwa sababu umejibiwa kwa dhahiri, na hivyo ndivyo ilivyo. Mtume kasema inna nahkumu bidhahiri, sisi tunahukumu kwa dhahiri. Huenda mtu tukampa haki alikuwa ni mhodari wa kusema tu, basi hiyo siyo haki, tumempa kipande cha adhabu kabisa. Istafti kalbaka, uulize moyo wako, utake fatwa, sema na nafsi yako kwanza, jiulize, hili ninalotaka kuuliza, kwani mimi ninalipelekea vipi? Albirru, wema, matma'annati ilaihi nafsu, ni ule ambao itatulizana kwa jambo hilo nafsi, huna wasiwasi kwamba hii ndo sahihi, ndo sahihi.
Watmaanna ilaihi alqalbu, na ukatulizana juu ya jambo hilo moyo. Tumefahamiana? Wal ithmu, na madhambi, mahaka fi nafsi, ni yale yanayotia wasiwasi katika nafsi. Wal ithmu, na madhambi, mahaka fi nafsi, ni lile jambo ambalo linatia wasiwasi katika nafsi yako. Wataraddada fi sadri, na likaleta wataraddada fi sadri, na likazunguka kwenye kifua, itakuwa nilivyojibiwa ni sahihi au si sahihi, likawa linataraddadi, linakwenda huku na huku lile jambo, baina ya kuwa halali sio halali. Wal ithmu, na dhambi, yani jambo la madhambi, mahaka fi nafsi, ni lile lenye kuleta wasiwasi katika nafsi. Wataraddada fi sadri, na likaenda huku na huku kwenye kifua, kati ya usahihi wake au kutokuwa na usahihi wake, au kutokuwa ni sahihi lile jambo. Wataraddada fi sadri, na likaenda huku na huku kwenye kifua, yani kwenye moyo, ikawa halikupi raha. Pengine unamuuliza mtu, kwani mtu kumuoa mwanamke aliye mzini inafaa? Au kumuoa mwanamke mwenye mimba ndoa inasihi? Kwanza jiulize mwenyewe, ukiwa na wasiwasi na hilo, kumuoa akiwa na mimba, kumuoa ukiwa umemzini ni dhambi. Ndio jibu lishatosha. Tumefahamiana eh? Jibu litakuwa kwa upande wako limetosha. Lakini ukiona kama itakuwa imesihi, haijasihi, linaleta kubabaika kwenye kifua lile jibu lilopewa, ile jambo ni dhambi kwako, liache. Wa in aftaka nasu, japo akakupa fatwa watu, lakini kwanza sema na nafsi yako, jiulize. Wa in aftaka nasu, japo akakupa fatwa watu, wa aftauka, na wakakutaka fatwa. Wa in aftaka nasu, japo wakakujibu wewe watu, wa aftauka, na wakakutaka majibu, kama wewe uwajibu, lakini lile jambo wewe mwenyewe linakupa wasiwasi, basi ni dhambi, usijibu kwa njia hiyo ambayo itakuwa ni ya wasiwasi. Wa in aftaka nasu, japo wakakupa fatwa wewe watu, wa aftauka, na wakakutaka fatwa wewe uwajibu swali kama hilo, kwanza sema na moyo wako, hili unalotaka kulisema lina hali gani? Una yakini? Una shaka? Kama una shaka, hiyo ndiyo dhambi, usijibu ukiwa na shaka, tafuta yakini kwanza. Tumefahamiana vizuri hapo. Amesema Imam Nawawi, qala Nawawi, amesema Imam Nawawi rahimahullah, alhidayatu idha jaatka min shakhsin ghalibin maluhu haramun, itakapokujilia zawadi kutoka kwa mtu ambaye mara nyingi mali yake ni ya haramu, wataraddadta na wataraddadati nafsu, na ikawa inababaika nafsi, fi hiliha, katika uhalali wake. Naeleza pale, ndo tunazidi kusherehesha pale pakaiwasi. Imam Nawawi rahimahullah amesema itakapokujilia wewe zawadi kutoka kwa mtu ambaye ghalibu ya mali yake ni ya haramu, lakini nafsi yako ikawa inababaika katika uhalali, maana ndo mtu mara nyingine hata kama mwizi mara nyingine huchuma kwa njia halali. Tumefahamiana eh? Sasa ikawa kidogo unababaika, mtu pengine mchinjaji wa ng'ombe kakuletea kitoweo, ng'ombe hajamuiba huyu, maana huyu ndo mwizi, lakini inawezekana siku nyingine kanunua.
Sababu mwizi mara nyingine huwa na pesa nazo, lakini hatosheki na kuiba, huiba au hununua kitu cha wizi. Tumefahamiana eh? Sasa pengine anasema waaftaka almufti bihilli alakli, mufti akakupa jibu, mwenye kujibu akakupa jibu uhalali wa kula, wakati siku nyingine huchuma kwa uhalali, halali kula. Anasema Imam Nawawi, fa inna alfatwa la tuzilu ashubhata, fatwa kama hiyo haijaondosha shubha. Kwa hiyo lichukulie sadaka hiyo haifai kwako, kwa sababu tumeona huko famanittaka shubuhati fakad istabraa lidinihi wa nini wa irdhihi, atakayejikinga na mambo ya shubha basi huyo ameitakasa dini yake na nini heshima yake, yani cheo chake. Kwa hiyo huu ni mfano aliotoa Imam Nawawi rahimahullah. Kuna mtu uchumi wake mara nyingi unakuwa sio mzuri, lakini akakuletea zawadi. Sasa ukawa unajiuliza, sijui je, chuma kwa halali au kwa haramu. Kwanza sema na nafsi yako, ndio hivyo unajijadili, halafu uliza. Lakini kama umepata wasiwasi, basi japo akakupa fatwa juu ya uhalali wa kula kitu kile kukitumia, basi fahamu jibu lile wakati umepata wasiwasi haliondoshi shubha. Kwa hiyo jalia akifanya hiki kitu ni madhambi haya, hakifai. Ili kwa upande mwingine, Mtume alikuwa ni mwanafalsafa mkubwa, maneno yake hayagongani, ili uitakase dini yako na nini cheo chako. Halafu vile vile akasema wakadhalika, na vile vile idha akhbaratuhum ra'atun, yule mwanamume atakapopewa habari na mwanamke fulani, biannahu irtadaa maa fulana, kwamba yeye amenyonya pamoja na mtu fulani, basi kwanza sema na nafsi yako, kwani hii kunyonya ziwa moja si haramu hii? Halafu ivute minyonyo mitano ile ndio inayoharamisha, na iwe ni kabla bulughi alhaulaini, kabla ya kufikiria miaka miwili. Sasa fa innal mufti idha aftaka, hakika mwenye kujibu atakapo fa innal mufti idha aftahu, hakika mwenye kujibu atakapomjibu yule mtu bijawazi nikahiha, kujuzu kumuoa huyo. Kwa nini? Liada mistikmali niswabi, kwa ajili ya kukamilia kiwango cha ile minyonyo mitano ambayo inaharamisha. La takunu alfatwa muzilatan lishubhati, ile fatwa ile haiwezi kuondosha shubha. Bal yambaghi alwara'u, bali inatakikana kuchunga haki. In aftahu nnasu wa in aftahu nnasu, japo wakampa fatwa watu. Tumefahamiana eh? Japo watu wakampa fatwa, minyonyo haikutimu mitano, lakini yeye mwenyewe si mwanzo kawa na wasiwasi, basi alitakikana kwanza ajijibu mwenyewe moyo wake, aulize. Akiona haujatulizana, basi bora aache kumuoa mwanamke kama huyo, au hata utata pengine ukaja kwenye kumalizika eda au haijamalizika mathalani, ni bora kuachana nayo. Hata kama watu watampa jibu, okay, hamna tatizo, lakini muda wa kuwa mwanzo imempa wasiwasi, alitakikana kwanza au aiulize nafsi yake. Wengine wametafsiri upelelezi, ni tafsiri ya mkato ambayo mbele inaweza kukwama. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo jambo likiwa lina wasiwasi, uhalali na uharamu, kwanza jiulize mwenyewe kwa vigezo vya kisheria. Ama yule mwenye kujibu suala atakapokupa fatwa ya uhalali wa jambo kwa maegemesho ya aya au hadithi, njia ni moja tu, ndio jambo litakuwa kama halali ni halali, kama haramu ni haramu. Lakini pale ambapo atakujibu tu hajakupa vielelezo vyovyote, pengine katumia akili tu akafyatua, liweke kwenye sura ya uharamu kwa wewe hilo jambo, utakuwa umejihifadhi.
Mfahamiana eh? Kwa hiyo kwa muhtasari huo kwa leo hii tutaweka hapo, na tunawashukuru wale wote ambao walikuwa na watakuwa wanafuatana na sisi kwenye darasa zetu hizi kwa upande wa hadithi na zile nyingine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al fina wa la ma'ana shaqiyan wa la mahruma. Waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwati bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.